Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min albid'i wal dalal. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu na kufuzu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tuziangalie aya hizi ambazo tumezisoma, zipo katika suratul Al-Isra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu, amehukumu Mola wako kuwa msiabudu. Baadhi ya wanachuoni wanatafsiri hivi waswa, bimaana amehusia Mola wako. Waqadha rabbuka, amehusia Mola wako au amehukumu Mola wako alla ta'budu illa iyyahu, kuwa msiabudu nyinyi isipokuwa mumwabudu yeye. Allah amehusia hivyo au ameshahukumu hivyo kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa aabudiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni agizo. Kwa hiyo ukimwona mtu anaabudu asiyekuwa Allah, ujue huyo ameenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali amepinga aya hii na aya nyinginezo, sababu ziko aya nyingi tu zinaonyesha kwamba muabudiwaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili ni kufanya wema, wafanyie wema wazazi wawili. Kuabudu muabudu Allah, ama wazazi wawili wafanyie wema wazazi wako wawili. Kisha akasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, Ima anaweza akafika kwa lazima kufikia utu uzima mmoja ya hao wazazi wawili, au kilahuma, au wote hao wazazi wawili. Fala taqul lahuma uffi, usiseme kuwaambia wazazi wawili hao tamko la ufi. Ufi lina maana nyingi, kila mwanachuoni ametafsiri anavyoelewa yeye, lakini wasema ni tamko dogo tu la kuonyesha kwamba wewe umekasirika, yani ni ishara, sema kama ni kwa ishara, kuonyesha ishara kwamba wewe yani kwamba uko sawa, hiyo ni ufi. Wengine wasema kwamba kuguna, yani kama kuna kitu ambacho kwamba unakiona kwa mzazi wako, basi kwa ukaguna, hiyo pia ni ufi. Yani usionyeshe ishara yoyote ya kuonekana kwamba wewe umepatwa na jambo zito au jambo lile limekuelemea, yani uone kwamba mzigo ule ni wako wewe, ni wa kawaida. Yani kuona wazazi wako wawili uone kwamba ni jambo la kawaida kwako wewe, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayokuhusu wewe. Kwa hiyo usione kwamba umeelemewa na mzigo. Wala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma, wala usiwakemee wazazi wawili. Wala wasiongea sema kwamba maana yake kwamba usionyeshe ishara ya mkono kufanya hivi kwamba achana na mimi wewe, hiyo pia ni hiyo inakuja kwenye tanharuhuma. Usiwakemee wazazi wawili. Waqul lahuma qawlan karima, sema kuwaambia wazazi wawili hao kauli nzuri. Kauli wengine wasema kwamba kauli laini, maneno mazuri. Allah ametupa maagizo hayo kwa maana hiyo kwamba kwa yule ambaye amepata bahati akamuona mzazi wake, ima mmoja au wote wawili, kwanza ajue kwamba hiyo ni neema. Kuna wenzako ambao wanafumbua macho wazazi wao hawawaoni, wanakutana na baba mdogo, baba mkubwa, babu, wanalelewa na watu wengine, hawajawahi kupata mapenzi ya wazazi wao. Wewe ukapata bahati hiyo, kwanza hiyo ni neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wazazi wako umri wao ulikuwepo bado ni mrefu mpaka wewe ukauona, halafu wakakulea ukapata mapenzi yao, na wewe ukajitambua, ukawa kijana, ukawa mtu mzima, ukawa wafanya shughuli zako. Wazazi wakawa nao wamechoka, nguvu zimekwisha, kwa sababu kila unavyozidi kukua kupata umri, basi nguvu zinadhoofika. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, Allah asema tunayempa umri mrefu tunamvunja vunja kwenye maumbile. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kwamba unapokuwa na umri mkubwa, basi nguvu zinapungua, vitu viungo vinaachiana. Sasa ukawadiriki wazazi wako kwenye hali hiyo, watakiwa uwafanyie wema, uwajali, uwaangalie, umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kuwa nao hao mpaka kipindi hicho. Hiyo ni neema. Lakini vile vile kuna malipo kwa Allah, unapata ujira. Sio kwamba ni jambo tu kwamba walifanya kawaida, bali na wewe unakuwa una malipo. Zungumza nao kwa wema, zungumza nao vizuri, wasaidie kadri ya uwezo wako. Ndipo aliposema waqul lahuma qawlan karima, waambie wazazi wawili kauli nzuri. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, teremsha kwa hao wazazi wako wawili ubawa wa idhilali kutokana na huruma. Yani onyesha huruma, teremsha ubawa wa idhilali. Hapa wale wanaosoma adabu wanajua kwamba Allah amepiga Mfano kama vile kuku anapokuwa na watoto wake, akisikia jambo la hatari, basi hupanua mabawa yake kwa kuku anajificha, ili kama kuna jambo lolote kwanza limkumbe yeye, halafu wale watoto yeye kawaficha. Kwa hiyo mpaka watoto waje wakumbwe na jambo la hatari, ni kwamba yule kashakufa. Na wewe kuwa na wazazi wako wawili kama hivyo, yaani likitokea jambo lolote la hatari, pambana na jambo hilo, uwakinge wazazi wako. Ndio maana waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wakinge wazazi wako na mambo yote ya shari. Teremsha ubao wa idhilali, kuwa nao kwa karibu wazazi wako, wajali kila hatua. Ndio maana yake waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma waqul, sema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah warehemu wazazi wangu wawili hao kama walivyonilea mimi hali ya kuwa mdogo, au waonee huruma hao wazazi wangu wawili kama walivyonionea huruma mimi hali ya kuwa mdogo. Unatakiwa mara kwa mara umuombe Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wazazi wako wawili, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni miongoni mwa dua za kumwombea mzazi wako au wazazi wako wawili, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu siku moja alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ayyul amal ahabbu ila Allah, ni matendo gani ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah? Bwana Mtume akamwambia as-salatu ala waqtiha, ni kuswali swala juu ya wakati wake, yaani kuiswali swala kwenye wakati wake ni miongoni mwa matendo ambayo kwamba yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma ay, akamuuliza tena mara ya pili, kisha kitu gani baada ya kwamba nishaswali swala kwenye wakati wake, kisha ni tendo gani lingine ambalo kwamba lapendeza zaidi kwa Allah? Akamwambia birrul walidaini, ni kuwatendea wema wazazi wawili, ni katika matendo ambayo kwamba yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma ay, akamuuliza tena, kisha ni tendo gani ambalo lapendeza zaidi kwa Allah? Akamwambia aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Mnaona jihadi ilivyokuwa nzito, mkiambiwa mtoke sio rahisi mtu kujitoa hivi hivi kwamba ajue enda kufa, lakini jihadi imekuwa ni ya tatu. Birrul walidaini imetangulizwa kuliko jihadi imekuja nyuma. Halafu wewe una mzazi wako au wazazi wako unawachezea, kumbe una jambo zito unaweza ukapambana nalo hili kuliko jihadi. Tena iko hadithi moja, kuna sahaba mmoja alikwenda kumtaka idhini Bwana Mtume sallama atoke jihadi, akamwambia ahayun walidak, wako hai wazazi wako wawili? Qala naam, akasema ndio. Akamwambia fafihima fajahid, kwa hao wazazi wako wawili kapigana jihadi, kuonyesha kwamba ikiwa kuna baba yako au mama yako mzazi wako, halafu kuna jihadi, mzazi wako hana mtu wa kumhudumia, wewe watakiwa kwanza mhudumie mzazi wako, halafu kama ni jihadi utakwenda baadaye. Sasa hivi kuna wazazi wengi ambao watoto wao hawawajali, na watoto hao ni Waislamu, pengine wana maisha mazuri, wanaishi vizuri, lakini wazazi wao wanahangaika mabarabarani, wengine ni ombaomba, wengine wanafanya kazi ngumu, riziki yao ya tabu, wengine wanalala njaa, maisha yao ya dhiki. Alafu kuna watoto ambao wapo maisha yao mazuri. Jiulize wewe ni mtoto wa aina gani?
Una moyo wa aina gani? Huna huruma na mzazi wako, unaelekea wapi? Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelezea madhambi makubwa, akasema kwamba akbarul kabair al-ishraku billah wa uququl walidain. Kubwa katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah. Yaani ukiwa unaabudu kitu ambacho kwamba sio Allah, ujue kwamba ni katika madhambi makubwa, ni katika kabairi dhunubi. Lakini vile vile kuwaasi wazazi wawili, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili ni miongoni mwa madhambi makubwa. Inawezekana khamsu salawati, kumbe uko katika madhambi makubwa. Unaswali uonekane mtu mwema, wasaidia watu, lakini kuna makubwa kubwa unayafanya wewe. Huu ni mzigo ambao kwamba utaukuta siku ya Kiyama. Kuasi wazazi wako wawili, kuto kuwahudumia, kuto kuwajali ni katika uququl walidaini. Utakuwa wewe umewaasi wazazi wako wawili. Kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Nimechukua kipande hiki sababu aya iko nyuma imeanza wa wasana al-insana biwalidayhi ihsana, lakini nimechukua kipande hiki. Allah asema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa watakulazimisha wazazi wawili juu ya kunishirikisha mimi jambo ambalo kwamba wewe huna elimu nalo, yani huna ujuzi nalo, wanakulazimisha wazazi wawili kwamba ufanye shirki, yani baba yako anakuchukua kupeleka kwenye mizimu, kwenye shirki, au wanakuambia kwamba wewe ukufuru, utoke kwenye Uislamu, asema fala tuti'huma, usiwatii, usikubali kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Hakuna twaa ya kumtii kiumbe hali ya kuwa unamwasi muumbaji. Usiwatii hao wazazi wawili, lakini waswahibuhuma fi dunya maarufa, suhubiana nao, kuwa nao hao wazazi wawili katika dunia kwa wema. Mwelewe hapo kwamba unakulazimisha wewe umshirikishe Allah, uabudu kitu kingine sio Allah au ukufuru, usiwatii. Lakini si kwamba wachane nao moja kwa moja, usiwatii kwa hili, bado haki ya kuwafanyia wema iko pale pale. Hili la kuambia la kumshirikisha Allah, hili usilitekeleze, lakini si kwa maana kwamba yule mzee bana analazimisha mimi nimshirikishe Allah, nimeachana naye kabisa, chakula pia simpi. Wewe usifanye jambo hili la shirki tu, lakini bado una haki ya kumhudumia mzazi wako. Ndio maana aya ikasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, suhubiana nao, huwa nao duniani kwa wema. Aya hii ina kisa, nizungumze kwa ufupi. Saad, riwaya imekuja kwamba ni Saad ibn Malik, wengine wanasema ni Saad ibn Abi Waqas. Yeye alikuwa akimhudumia mama yake, lakini hakuwa Muislamu. Mama yake alikuwa mshirikina. Yasemekana kwamba kabla ya yeye kusilimu alikuwa karibu na mama yake, anamhudumia mama yake. Sasa alipoingia kwenye Uislamu, mama yake akawa hataki yule awe Muislamu, akamwambia kwamba wewe, mimi sitaki kwenye dini hiyo, mpaka yapelekea kwamba akamwambia kwamba kama utabaki huko huko, basi mimi sitaki kitu chako, Na siri wala sijui. Riwaya inasema kwamba alikaa siku 3 ule mama hajakula chochote mpaka alizimia, fagushi ale, mpaka alizimia. Ndio aya hizi kumwambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kwa hiyo hakuweza kumkubali mama yake kwamba atoke kwenye Uislamu, lakini aliendelea hivyo hivyo kumhudumia mama yake. Kwa maana hiyo kwamba huna nafasi wewe ya kumkwepa mzee wako, kusema kwamba yule bwana tushatofautiana dini, kwa hiyo sina haki tena ya kumhudumia. Bado haki iko pale pale. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea na hotuba yetu tukumbushana juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Hakika wazazi wawili wana haki juu yetu kuwafanyia wema, lakini vile vile na kuwaombea dua. Na hata kama wamekufa bado unastahiki wewe kuwaombea dua wazazi wako wawili. Imekuja katika hadithi, mmoja katika maswahaba alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abiruhuma ba'da mautihima? Swali hilo sahaba huyu anamuuliza Bwana Mtume sallama, je, pamebakia katika kuwafanyia wema wazazi wangu wawili chochote ambacho nitawafanyia baada ya kufa kwao? Yaani wazazi wangu nimeishi nao vizuri mpaka wamekufa, bado mimi nastahili kuwafanyia wema? Ni jambo gani ambalo kwamba nitalifanya na hawa watu washakufa? Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu, amwambia naam, as-salatu alayhima wal istighfaru lahuma wa infadhu ahdihima wa silatu rahmi allati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Akamwambia ndiyo, ni kuombea dua hawa wazazi wako wawili. Kaa wewe unaombea dua, sio kwamba wamekufa kwa habari zimekwisha, bado wewe unastahili kuwaombea dua wazazi wako wawili. Wal istighfar, kuwaombea msamaha, kwamba Allah awasamehe wazazi wako wawili. Ukae unawaombea wazazi wako wawili mara kwa mara, na hili halihitaji mpaka mfunguo tatu kwamba ndio uite watu na ubani waende wakaombea dua wazazi wako wawili. Yaani mwaka mzima wewe wasubiri mfunguo tatu ndio uite watu waje wawarehemu wazazi wako wawili. Hili halihitaji muda huo, ni wakati wowote utakiwa mtoto ukae uombee wazazi wako wawili. Ukisema rabbi ghfirli wa liwalidayya au rabbi ghfir walidayya, jambo ambalo kwamba halihitaji muite mtu aje mkaahidiana malipo. Ni wewe unatakiwa umuombee mzazi wako, umtakie msamaha mzazi wako. Lakini vile vile asema Kupitisha ahadi zao. Washakufa, lakini kama kuna ahadi zao walikuwa wameziweka, wewe zipitishe. Inawezekana kabisa mzazi wako amekuhusia kwamba mimi nikiondoka waangalie wenzako, basi atakiwa nawe uangalie, mfanye mambo fulani ambayo ni mambo yote ya kheri, utakiwa uyafanye yale mambo. Usipoyafanya unahesabika umewaasi wazazi wako wawili, hata kama wamekufa. Kwa hiyo usipitishe ahadi zao zile. Wasilatu rahmi allati la tusalu illa bihima, kuunga udugu ambao hauungwi isipokuwa kwa wazazi wao wawili. Yaani mfano kuna mtu ambaye kwamba wewe unamuita baba mdogo au baba mkubwa, kupitia nani? Kupitia baba yako. Ina maana udugu ule umeunganishwa kupitia baba yako au mjomba wako au mama yako mdogo, mama yako mkubwa. Nani kaunganisha udugu ule? Ni mama yako mzazi. Udugu ule usiuvunje. Ukisema kwamba babangu ashakufa, wale waliobaki si baba zangu, umewaasi wazazi wako wawili. Baada ya kufa wewe unaendelea kuwaasi wazazi wako wawili. Udugu ule utakiwa wewe uendelee nao. Kuwakirimu marafiki zao, wale ambao walikuwa ni marafiki zako, pia uwaheshimu, ukawa uko nao unawafanyia wema, pia kama unamfanyia wema mzazi wako, wale aliokuwa nao wewe akiwa nao kwa ukaribu, na wewe uwe nao kwa karibu. Hata imekuja katika riwaya nyingine kwamba umpende yule ambaye alikuwa akimpenda wakati wa uhai wake. Yaani baba yako alikuwa mtu anampenda kwenye uhai wake, na wewe umpende. Utaona sasa hivi maajabu makubwa kwamba inawezekana mzazi amekufa, kawaacha mke mjane, alafu ule mjane ana watoto tofauti tofauti. Wale watoto ambao sio mama yao wanamnyanyasa na kumdharau na kumfanyia vitimbi. Jalia kama baba yako alikuwa yuko hai ungefanya vile. Yaani mfano kwamba upande wako wewe mtu anamnyanyasa mkeo, wewe unajisikiaje? Apatikane mtu anamnyanyasa mkeo. Sasa mfano wake ni kama vile kwamba unamnyanyasa mke wake, pia unahesabika kwamba wewe ni muasi mzazi wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, alienda kuzuru kaburi la mama yake Amina. Asema zara nabiyu sallallahu alaihi wasallam qabra ummihi, alizuru Bwana Mtume sallallahu kaburi la mama yake Amina. Sabaka wa abka man haulahu, akalia akawaliza wale waliokuwepo pale. Kisha akasema istadhantu rabbi an astaghfira laha falam yu'dhana li wastadhantuhu an azura qabraha faadhina li fazuru alqubura fa innaha tudhakkiru almauta. Riwaya nyingine fa innaha tudhakkiru alakhirah. Asema nilimtaka Allah idhini nimuombee msamaha mama yangu, hakunikubalia. Sababu gani? Mama yake si Muislamu. Kwa maana kwamba ikiwa amekufa mwezi wako hajakuwa si Muislamu, nafasi ya kumwombea dua imekwisha, huwezi tena wewe kumwombea dua mzazi huyo, sababu kafa hajakuwa sio Muislamu. Akamwomba idhini Allah azuru kaburi yake, akamwambia nenda kazuru. Akamwambia basi zuruni makaburi, kuzuru makaburi kuna kukumbusha nyinyi mauti au kuna kukumbusha akhera. Kwa maana kwamba kwa hadithi hii haifai kumwombea msamaha au kumwombea dua mtu ambaye si Muislamu, hata kama ni mzazi wako. Na ipo aya Allah anasema ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Haitakikani kwa mtume na kwa wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina hata kama ni jamaa zao wa karibu, baada ya kuwabainikia wao ni watu wa motoni. Baada ya kubainika kwamba hao ni watu wa motoni, haifai kuwaombea msamaha. Kwa maana kwamba haifai sasa kumwombea msamaha mzazi wako ambaye kafa hajakuwa sio Muislamu. Kwa hiyo wale ambao kwamba takiwa uombee ni wale ambao wamekufa hajakuwa ni Waislamu. Na kuna hadithi inasema kwamba siku ya Kiyama mtu atajikuta kwamba ana matendo mengi ambayo kwamba hakutarajia matendo yale.
Mpaka atauliza yanatoka wapi haya? Aambiwa listighfari waladi lak, ni kwa kuomba msamaha mwanao kuombea wewe ndio umeongezewa hivyo. Kwa hiyo siku ya Kiyama mtu atakuwa na matendo mengi. Kwa sababu gani? Mtoto wake aliyemwacha huku ni wale waladun salih yad'u la, kwamba anamuombea dua yeye mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa na malipo mengi siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tuwaonee huruma wazazi wetu, tuwaombee dua hata kama wamekufa, ili wapate malipo siku ya Kiyama. Kuna hadithi moja nimalizie na kwenye hotuba yangu hadithi hii. Bwana Mtume salama alimwambia kijana mmoja, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako. Anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni vya baba yako. Kipande cha hadithi hii. Hadithi hii ina kisa. Kuna kijana mmoja alikuwa anaishi na baba yake. Riwaya inasema kwamba walikuwa wanaishi pamoja. Nyingine inasema kwamba walikuwa wako karibu, baba hapa, nyumba hii, nyumba hii, wako karibu. Kijana akawa Allah amemruzuku, ana mali, baba akawa anachukua ile mali anayotaka yeye, wakati mwingine bila ruhusa ya mwanawe, yeye anachukua kutumia. Kija akachukua hiki, kija akachukua kile. Kijana jambo lile likamkira, akaenda kushtaki kwa Bwana Mtume salama na akatoa maelezo mengi. Bwana Mtume salama akaagiza aitwe yule baba yake. Alipokuja yule mzee akawa naye kavimba. Bwana Mtume anamwambia kwamba kama vile una maneno wewe, zungumza. Wengine wanasema kwamba alipewa wahai wa msano kwamba huyu bwana ana maneno. Wengine wanasema kwamba alimuona vile alivyo mwanadamu, ukimuona kwamba kama vile ana mambo, ana maneno, wewe unamuona jinsi alivyo. Akikuangalia ndio kwamba huyu ana maneno, huyu ila hazungumzi. Hebu zungumza wewe. Akazungumza maneno mengi sana. Tena akazungumza kimashairi shairi hivi. Labda azungumze baadhi ya beti sababu muda hautoshi, ziko nyingi. Amwambia ghadhautuka mauluda wa ultuka yafia tu'alu bima ahanu alayka wa tunhalu idha lailatun nabatika bisukun lam abit lisukmika illa sahira atamalmalu kaanni ana almatruku dunaka billati turikta bi fa aynaya tahamulu takhafu rada nafsi wa innani la a'lam anna almauta waqtu muajjalu falamma balagta sinna walghayata allati madama kuntu fihi uamilu ja'alta jazai ghidhatan wa fadhadha ka'annaka anta mun'imun mutafaddilu falaita lam tara haqqa ubuwati fa'alta aljaru almujawira yaf'alu. Amwambia ghadhautuka mauluda, nimekulea wewe, nimekupa chakula ghidha. Ghadhautuka mauluda, nimekupa chakula wewe mtoto mdogo. Wa ultuka yafya, nikakulea mpaka kwa barobaro, yafya barobaro. Tualu bima ahanu alaika wa tunhalu, unapewa chakula ambacho mimi nakitaka na unapewa kinywaji ambacho mimi nakitaka. Yaani kitu ambacho unajua kwamba kinakudhuru wewe, sikubali upewe. Kinywaji ambacho kama unaona kwamba kinakudhuru wewe, sikubali upewe. Yaani kama sasa hivi mtu wewe kumpa mwanao ukampa juisi ya baridi, unaona kwamba atapata madhara kifua mtoto mdogo huyu. Ndio maana yake tualu bima ahanu alaika wa tunhalu, wapewa kinywaji ambacho mimi nakitaka, nimekiridhia. Maana hiyo idha lailatu nabatika bisukmi lam abit lisukmika, usiku ukipata wewe na maradhi, mimi silali kwa ajili ya maradhi yako. Yaani ukiwa wewe unaumwa usiku mimi silali. Kaani ana almatruku, kama vile mimi ndio mwenye kugongwa. Matruku maana nimepata wewe maradhi. Duna billati turikta bihi, kinyume cha yale ambayo yamekupata wewe. Yaani wewe ndio unaumwa lakini mimi silali. Atamalmalu, yani atamalmalu, na hangaika usiku kucha, mimi nahangaika kwa ajili yako wewe. Ikiwa wewe upate usingizi, mimi sipate usingizi. Atamalmalu, nahangaika. Kumwambia takhafu rada nafsi, naogopa kuangamia nafsi yangu. Wa innani la a'lam anna al-mauta waqtu muajjal, mimi najua mauti ni wakati umewekwa muda maalum. Yaani kwa mambo unanifanyia hata nijiue, maana hiyo. Falamma balagta sinna walghayata allati madama kuntu fihi uamilu, ulipofikia rika na upeo ambao kwamba sasa umefikia sehemu ambayo kwa mimi nitakuwa nategemea.
Yaani ushafika kijana hata barobaro, mimi nitakuwa nishapata mwenzangu, nategemea. Jaalta jazai, wajalia malipo yangu bil batari wa fadhaba, ni maneno ya upuzi na maneno machafu, yani upuzi na maneno machafu. Kaannaka anta mun'imul mutafadhil, kama wewe ndio mwenye kuneemesha mwenye kufadhilisha. Falaita lam tara haqa ubuwati, lau usingechunga haki ya baba wangu, faalta aljaru almujawira yafalu, ungefanya jirani na ufanya jirani mwenzako. Yani kama namwambia kwamba haya, mimi si baba yako, lakini tuko karibu, hata unikirimu kama jirani yako, ina maana haki ya ujirani sina kwako. Kama sina haki ya ubaba, je, haki ya ujirani, tuko karibu mimi na wewe, huwezi kunifanyia wema kama jirani yako? Bwana Mtume sallam alimshika yule kijana hapa akamtupa kwa kumwambia, anta wa maluka li abik, wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Akamwambia yule mzee, tumia unavyotaka. Kwa maana hiyo kwamba usione mzazi wako anatumia wewe ukajisikia chuki, kinyongo, ujue kwamba vyote ni haki ya mzazi wako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salah.